Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na ABBYCHAMS. Hey, mambo yanazidi kuwa mazito, mambo yanazidi kuwa ya moto. Tunavyozungumza ni kwamba ABBYCHAMS bwana ameweza kumjibu Paula. Ameweza kumjibu Paula japo hajataja jina, lakini kwa hiki ambacho ABBYCHAMS kaweza kukifanya maanake ni direct kwamba akamjibu Paula. Nimetoka kuletea story kwamba bwana Paula juzi alikuwa na ufunguzi wa duka lake la Paula Kajala, na aliweza kufanya interview na akawa amehojiwa kwamba bwana vipi bwana, nasikia bwana ulikuwa na mna beef wewe pamoja na ABBYCHAMS. Hii imekaaje? Na Paula akawa amejibu kwamba ABBYCHAMS simjui wala sijawahi kumuona. Akaambiwa mbona kuna picha zenu mko pamoja na nini, lakini Paula akasema hapana, labda kama waliniedit, lakini mimi kiukweli simfahamu mtu anaitwa ABBYCHAMS. Sasa baada ya kuwa amesema hivyo watu ni wengi walikuja na kuanza kumshambulia na kumuona kama Paula ni mtu ambaye sio poa, kumkana mtu ambaye alikuwa anafahamiana na nini na vitu kama hivyo. Sasa ABBYCHAMS baada ya kuona kwamba kakanwa na Paula kwamba bwana simjui na sijawahi hata kumuona, ABBYCHAMS kupitia akaunti yake ya Instagram ameweza kuposti picha zake katika muonekano fulani hivi safi, alafu anakuja na kuandika ujumbe ambao unasema hivi: tai huwa hapotezi usingizi kwa sababu ya hisia za kuku. Tai huwa hapotezi usingizi kwa sababu ya hisia za kuku. Jamani, tai huwa hapotezi usingizi kwa sababu ya hisia za kuku. Tai ni kitu kikubwa sana. Kuku ni kadogo mno. Kwa hiyo ABBYCHAMS anaona siwezi kupoteza usingizi wangu kwa sababu ya maneno ya kale kabinti. Yakaja akasema hii kitu imemuuma sana ABBYCHAMS mpaka ameandika caption ya Kiswahili tena kwa kutumia metaphor. Yakaja akasema uzuri ni kwamba ABBYCHAMS anaimba, Paula anawaburudisha waimbaji. Huyu hapa mwingine pia akaja akasema ABBYCHAMS hongera, anasema kwamba kweli wewe ni mwanamke bora kuliko huyo. Huyu hapa mwingine pia akaja akasema pia kwamba acha mafumbo ABBYCHAMS, maana Paula kashasema hakujui. Yakaja akasema na kweli hawezi kukujua mtoto wa mama yake, kwamba mtoto na mama yake wote wanashadadia kutoka kimapenzi na wanaume tofauti tofauti tena hadharani, we uogopi? Yakaja akasema kuku mwenyewe yule anayepandwa na kila dume. Anasema kwamba njaa maisha ndo kwanza anayatafuta kwa pesa ya kutoa chini, alafu ndo afungue biashara. Leo hii anasema hakujui. Yakaja akasema kwamba tumjue kuku tafadhali, maana tai tushamjua. Kwa sababu kwamba sawa, mnatukanana na dada Pau, sema we dada bwana, endelea tu kutunza heshima yako. Anasema kwamba hivi hivi endelea kutunza heshima yako hivi hivi, isitokee siku ukapata skendo, maana hawa wote watasahau kama ulikuwa ni bikra wa taifa. Kwamba hawa wote ambao leo hii wanakushadadia, siku ukipata skendo ambayo sio nzuri, basi wataanza kukushambulia kweli kweli. Yakaja akasema pia kwamba alafu sasa unakuta wengine wana comment wadangaji hatari, sema sio maarufu na kudanga hakujawasaidia hata kiduka cha kiranga, hata kiduka cha karanga, ila mtoto wa watu kuwa na mpenzi ndo kudanga. Anasema kisa tu ni maarufu. Paula pole. Yakaja akasema Yesu Kristo anarudi, tutubu dhambi zetu, tuamini injili yake, amini kuwa alikufa na kufufuka kwa ajili yako. Okay. Yakaja akasema alafu dua la kuku siku zote huwa alimpati mwewe. Yakaja akasema pia kwamba anasemaje huyo? Anasema kwamba yule kidungu Maria anasema kwamba hakukuti kwa lolote, Anasema kwamba nakupenda mno little girl. Yakaja akasema pia kwamba anasemaje huyo? Anasema kwamba lakini usilazimishe, kama hakujui hakujui tu, bora ungekaa kimya, silent is the best answer sometimes. Yakaja akasema kwamba eti Kapau kanasema hakakujui. Yakaja akasema kwamba baby, anasema kwamba you are young, beautiful, educated and super talented. Anasema kwamba I love you, I love you so much. Achana na wale ambao wanakuhate. Yakaja akasema kwamba ABBYCHAMS, tai mwenzangu njoo DM, waache hawa kuku wasoma comment, waendelee kulike hii comment mpaka ifike likes 10,000. Yakaja akasema exactly my scholar, anasema tulosoma mpunguso, tujuane. Yakaja akasema kwamba kuku mwenyewe, kwamba kuku mwenyewe sasa ni yule kishingo. Anasema kwamba mchinjaji hana tabu. Yakaja akasema kwamba anasema simjui, kuna watu vichaa mtaani huko jamani, leo Paula eti hakujui. Yakaja akasema pia kwamba unajua sana mdogo wangu, keep it up. Yakaja akasema umependeza na kupenda mno, kwa sababu kwamba I love you from Congo DRC. Kwa sababu kwamba dada Paula, where are you? Kuku wewe. Yakaja akasema kwamba kuna mtoto kasema eti hakujui huko ABBYCHAMS. Kwa sababu kwamba baby nakukubali sana, nimekosea kwamba baby nakubali nimekosea, mbona kila siku unanipa vijungu. Yakaja akasema kwamba you are a shining star. Anasema kwamba ndio hilo tatizo lako. Yakaja akasema pia kwamba mchumba nakupenda kweli kweli, achana na visokoro kwinyo wanadai hawakujui.